Yesu tumeomba, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Imekupendeza machoni pako kutupa kibali kuwepo hemani pako. Na Mungu tunasema asante kwa sababu kuwepo kwetu asubuhi ya leo hakutakuwa bure kwa jina la Yesu. Kuwepo kwetu nyumbani kwako, tunatarajia mkate wa uzima, tunatarajia maji yaliyo hai, hata kuwepo kuondoka mkono mtupu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Na wale ambao watakuwa wakitusikiliza katika maeneo mbalimbali kupitia YouTube, tunaomba nguvu yako, neema yako, Roho wako akamhudumie kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Mungu, asubuhi ya leo tunatamani, tuna shauku kusikia kutoka kwako. Sema nasi watumwa wako tunasikia. Tunakuabudu Mungu, tunakuinua. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Haleluya. Tutakwenda kuangalia ujumbe unaosema utii wa Mkristo ni tishio kwa ngome za shetani na kuzimu. Utii wa Mkristo ni tishio kwa ngome za shetani na kuzimu. Utii wa Mkristo ni tishio kwa ngome za shetani na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako Wakorinto wa pili sura ile ya 10. Fungua Biblia yako Wakorinto wa pili sura ile ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari ule wa 3 mpaka wa 6. Ninasoma kama ilivyoandikwa. Umefika hapo? Bwana Yesu asifiwe. Umefika hapo? Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena mkiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema kwamba ujumbe wetu unaonyesha jinsi ambavyo utii wa Mkristo ni tishio kwa ngome za shetani na kuzimu. Haleluya. Tunapomtii Mungu na neno lake kwa utii mkamilifu ndani yetu, unatufanya tuwe tishio kwa ngome za shetani na kuzimu, kwa sababu nguvu za Mungu zinakaa ndani ya wale wanaomtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomtii Mungu anaruhusu nguvu zikae ndani yetu. Pasipo utii hatuwezi kuruhusu nguvu ya Mungu kukaa ndani yetu. Na ndio maana Paulo akawaeleza wale wa Korinto, ukisoma kuanzia mstari wa 3 mpaka ule wa 6, ule wa 6 ndo umebeba yale ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 6 umebeba. Amezungumza mambo mengi, alafu anasema utii wenu utakapokamilika, utii wenu utakapotimia. Anaonyesha wazi kwamba yale yote yaliyotamkwa pale juu hayawezi kufanya kazi kama hakuna utii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapozungumzia utii na mamlaka au nguvu ya kuwa tishio kwa shetani, tunamzungumzia Roho Mtakatifu anakuwa ndani yetu. Amen. Roho Mtakatifu anachukua nafasi katika maisha yetu. Tunapopambana na shetani, yeye anapambana na shetani. Amen. Kwa hiyo tunakuwa tuna uwezo wa kuzima, wa kuharibu, wa kuangusha, wa kufunga, wa kufanya kila kitu ambacho Mungu anataka tufanye katika ufalme wa giza, kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa na utii, Mungu anatutumia kama vyombo vyake. Amen. Vya kuharibu kazi ya shetani, kuangamiza kazi ya shetani. Kwa hiyo kinyume na utii kunakuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maanguko linatanguliwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kwamba kinapokuwepo kiburi, anguko linatokea. Lakini kunapokuwepo utii, nguvu inakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiangalia Matendo ya Mitume ile sura ya 5 mstari wa 27, Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 27. Matendo ya Mitume sura ya 5 ule mstari wa 27. Hapo Nasoma Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 27 mpaka ule mstari wa 33. Naomba nisome. Walipo waleta wakawaweka katikati, wakaweka katika baraza, kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmejaza Yerusalemu mafundisho yenu na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Amen. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Msema pamoja na mimi, imetupasa. Sema pamoja na mimi, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba yetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimua mkamtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Israeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo hayo, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wale wa mtiio. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya wale wanaomtii Mungu. Wao waliposikia wakachoma mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Haleluya. Biblia inasema Petro na Yohana walipokuwa wakisukwasukwa, wakitishiwa kuacha kuhubiri Injili, wakitishiwa kuacha kulihubiri neno, wakaambiwa hatukuwaonya? Unaposoma kuanzia ule mstari wa 17, palikuwa na tukio la kukamatwa, wakatiwa gerezani, lakini usiku malaika akawatoa akawaambia, mkahubiri neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, utii unamruhusu Mungu atume malaika. Bwana Yesu asifiwe. Utii unamfanya Mungu amtume malaika apambane badala yako. Petro na Yohana wako gerezani, wamefungwa, na usiku malaika anatumwa, anawaambia tokeni mwende mkahubiri neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Malaika watatumwa ukiwa mtii. Malaika watatumwa ukiwa mtii. Amen. Haleluya. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, tunaona jinsi ambavyo ile nguvu ambayo inafanya kazi kwa watu wanaomtii Kristo ilikwenda kumuinua yule kiwete katika hekalu, katika ule mlango mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukisoma mara nyingi, na omba utaandika, utasoma. Biblia inasema saa ya kusali, Petro na Yohana wakawa wameenda hekaluni. Amen. Wakakutana yule kiwete ambaye alikuwa amekaa pale mlangoni miaka mingi. Hakuna aliyeweza kukumbuka kufikiri juu ya lile tatizo lilokuwa nalo. Ni kweli walimpa pesa, walimpa mahitaji yake, lakini shida kubwa ilikuwa ni kiwete. Amen. Sasa walipokuja wale wanaomtii Kristo, wale wanaomtii Mungu, Biblia inasema wakamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Je, yule kiwete alisimama? Yule kiwete alitembea? Maana ni kwamba kazi ya shetani, nguvu za giza, ufalme wa giza uliharibiwa juu ya yule mtu, akawa mzima, akaingia hekaluni, akamtukuza Mungu. Amen. Kwa utii unaruhusu Roho Mtakatifu kuwa juu ya watu wa Mungu. Utii unaruhusu nguvu ya Mungu kukaa ndani ya wale ambao wanamtii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akawatumia Petro na Yohana wakamwinua kiwete, maana nguvu ya Mungu kupitia ule utii walio nao ulimwinua yule kiwete kwa jina la Yesu. Unapoangalia maandiko katika maandiko mbalimbali, vile nasema wale makuhani walipoangalia ujasiri wa Petro, wakiwajua kwamba watu hawajasoma, hawana elimu, wakatambua kwamba Yesu alikuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini? Utii unamfanya mtu awe jasiri. Utii unamfanya mtu awe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unamfanya? Unajua unapokuwa huna utii, kuna wakati unahukumiwa kwamba hiki unajua ulifanya kwa kiburi, haukutii wakati unaelekezwa, alafu hukufanya. Na unapo sasa kuja kuhojiwa, kwa nini hukufanya hiki? Unakuwa hauna ujasiri, unakuwa mnyonge, unakuwa umekata tamaa. Lakini chanzo ni kukosa nini? Utii. Ukiwa na utii utakuwa na ujasiri.
Maana utafanya kila kitu unavyoelekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Utii kwa Mungu, utii kwa viongozi wa kanisa, utii hata kwa viongozi wa serikali, utii katika familia zetu, utii kwa wanawake kwa waume zao, utii kwa watoto kwa wazazi wao, utii kila mahali unamfanya mtu awe jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na utii hautakuwa na woga. Ukiwa na utii hautakuwa na hofu. Utasimama katika nafasi yako na kila mtu atasema kwamba huyu mtu anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna watu wamepoteza kazi za muhimu sana katika maisha yao kwa sababu ya kukosa utii. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kukosa utii ni jambo baya mno. Unaelewa ninachosema? Kukosa utii inaweza ikakufanya ukapunguziwa mshahara wako, kwa sababu kuna mambo umefanya bila kutii, umeharibu. Kukosa utii inaweza ikakufanya ukafukuzwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri nini? Kwamba umewekwa kufanya kazi au kusimamia, humtii bosi wako, kila anachokuelekeza unafanya unavyotaka mwenyewe. Au unajua nimesoma na hiki ninaelewa, bosi wangu labda hajasoma, haelewi, mimi naelewa kuliko yeye, alafu kila anapokuelekeza unafanya kinyume. Je, ataendelea kuwa na wewe? Haiwezekani, kwa sababu ule kukosa utii kutakufanya uachishwe kazi. Biblia inasema, angalia kitabu cha Samueli. Angalia kitabu cha Samueli sura ile ya Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Samueli wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 22. Samueli wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 22. Biblia inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi au kutokutii ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyemweka Sauli kuwa mfalme kwa kukosa utii. Hebu fikiri mtu wa Mungu, kukosa utii alikosa wapi? Ukisoma katika ile mistari ya juu katika ile sura ya 15, Biblia inasema alitumwa kwenda kuangamiza Waamaleki. Alitumwa kwenda kuangamiza kila kitu ambacho Waamaleki walikuwa nacho. Waangamizwe Waamaleki, waangamizwe watoto wake zao, watoto wao, mali zao, warudi kutoa taarifa kwa Samueli kwamba tumemaliza kazi. Biblia inasema wakachagua wanyama walio dhaifu, wanyama wasiofaa, wakawaua wote. Na wakachagua wanyama walionona ili walete eti kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakamchukua yule mfalme akiwa mzima, wanamleta kwa Samueli. Samueli aliposikia zile sauti za wanyama, zile sauti za ng'ombe, za kondoo wakilia, akauliza, nini nini kinachosikia masikioni mwangu? Mbona Bwana unajua tumechukua walionona kwa ajili ya kutoa sadaka. Akaambiwa, je, ndivyo ulivyoagizwa? Ndivyo ulivyoagizwa? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Sauli alipoteza nafasi ya kuwa mfalme kwa sababu ya kukosa nini? Utii. Ni lazima tuwe na utii. Ni lazima tuwe na utii. Kukosa utii inaweza ikaharibu ndoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kukosa utii inaweza kuharibu ndoa 100% na kila kitu kikaharibika, na ukasema, je, hivi ni kweli hiki tu kimesababisha hiki? Ndiyo. Kama Sauli alipoteza ufalme, si jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tuende mbali kidogo. Tunamjua shetani akiitwa Lucifer wakati huo alikosa kukaa mbinguni, alipoteza nafasi ya kuitwa nyota ya asubuhi, kuitwa nyota ya alfajiri. Bwana Yesu asifiwe. Alipoteza nafasi ya kuitwa Lucifer kwa sababu ya kukosa nini? Utii. Biblia inasema alijiinua, akataka kukaa mahali pa juu katika kiti cha aliye juu, akataka kufanya hivyo. Unajua, kukosa utii ni kiburi ambacho kinamfanya mtu kwamba naweza, naweza, naweza. Pamoja na kwamba utii utamwezesha mtu kufanya mambo mengi kuliko kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipoteza nafasi yake kuitwa Lucifer, kuwa kiongozi mkubwa katika sifa mbinguni kwa sababu ya kukosa nini? Utii. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ruhusu utii kwa gharama yote katika maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Mwanzo sura 22 ule mstari wa 15 Mpaka 18. Mwanzo sura ya 22 mstari ule wa 15 mpaka 18. Utii unadhihirisha imani uliyo nayo. Amen. Jambo la kuzingatia na kuelewa, utii unadhihirisha imani tuliyo nayo. Ukiondoa utii, imani yetu haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo 22 ule mstari wa 15 mpaka 18, ukianzia mstari wa kwanza tunapata historia au habari ya Mungu kumwambia Ibrahimu amtoe Isaka, na Ibrahimu alitii, alifanya kila kitu ambacho Mungu alimwambia. Tunaposoma ule mstari wa 15 tunakuja sasa kuona matokeo ya imani ya Ibrahimu ulidhihirishwa kupitia ule utii. Biblia inasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Kwa nini? Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya ujanja, kwa sababu ya hiki na kile. Biblia inasema kwa sababu umetii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kule kutoa sadaka kwa Ibrahimu kulichukuliwa ni utii uliodhihirisha imani aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kwenye eneo la utoaji wa sadaka, natoa fungu la kumi, natoa malimbuko, natoa sadaka za kawaida, natoa nadhiri. Inapotoa kwa ule utii wa neno la Mungu, unadhihirisha imani uliyo nayo kwamba ninayetoa kwake ninamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ninayetoa sadaka hii namwamini kwamba Mungu ndiye aliyenibariki, na ninatoa kwa utii kudhihirisha imani kwamba ninamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ibrahimu alidhihirisha imani yake kwa utii. Bwana Yesu asifiwe. Alidhihirisha imani yake kwa utii, maana alifanya kama alivyoambiwa, kwa sababu alimtii Mungu na akadhihirisha imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma katika kitabu cha Warumi inazungumzia kwamba akaitwa yule ambaye alikuwa amefika mwisho wake kabisa, maisha yake anaonekana ni mzee, anaonekana ni mtu ambaye hawezi kuzaa tena, lakini kwa sababu alimwamini Mungu, alimtii Mungu, Mungu alimpa mtoto. Na haikutosha hivyo, Mungu akamtaka yule aliyempa. Amen. Na bado katika kumtaka kwamba mtoe sadaka, bado aliendelea kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuonyesha imani yetu kwa kutii kila tunachoagizwa kufanya na Bwana. Amen. Ukisoma Luka sura ile ya 7 mstari wa 8. Luka sura 7 ule mstari wa 8. Luka sura ya 7 ule mstari wa 8. Luka sura ile ya 7 mstari wa 8. Tunasoma, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu afanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasoma mambo mawili kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza, tunaona jinsi ambavyo yule mkuu wa askari alivyokuwa anajua maana ya utii. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sio hivyo tu, anaonyesha jinsi ambavyo utii unafanya imani ifanye kazi kwa kiwango timilifu. Anasema mimi niko chini, nimewekwa kusimamia askari. Nikimwambia huyu nenda, anaenda. Nikimwambia njoo, anakuja. Nikimwambia fanya hiki, anafanya. Sasa kwa ule utii anamwambia Yesu, najua neno lako Linakutii mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Najua ugonjwa utakutii. Unaposema ugonjwa utoke, hata kama hujafika wewe, ule ugonjwa utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alikuwa anaonyesha kwamba ugonjwa utamtii Yesu hata kama hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Na aliamini kwamba ule ugonjwa utamalizwa kwa neno tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hapa tunaona jambo lingine kwamba utii wa mtu anayesema nina Yesu unapaswa kuwa utii kama askari. Anaambiwa leo unatakiwa kwenda mahali fulani, haulizi chochote, kama anapanda ndege, kama anaondoka kwa boti, kama anaondoka kwa gari, saa ile ile anafanya nini? Anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa leo ni zamu yako, hasemi sijaaga nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kile anachoagizwa, utii wa kiwango cha askari. Sasa mtu aliyeokoka ni lazima awe na kiwango cha juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Askari anaweza akatii, lakini akatii kwa shingo upande kwamba nitafanyaje. Sasa wewe tunapoamriwa na Kristo, tunapoamriwa na Mungu kwamba hiki hakifai, hiki hakifai, haupaswi kuhojiana naye, unapaswa kufanya kile ambacho unaelekezwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo askari wanautii. Watu wa Mungu wanaitwa ni askari wa Kristo, ni lazima tuwe na utii zaidi ya askari wa dunia hii. Amen. Haleluya. Tunachotakiwa kufahamu ni kwamba kazi ya shetani ni kuondoa utii ndani ya watu wa Mungu. Haleluya. Kwa nini anachofanya ni hicho? Anapoondoa utii, anajua matokeo kwamba hakuna kitakachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukiondolewa utii unabebeshwa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi una miaka mingapi kanisani, haijalishi una nafasi gani, unapoondolewa utii unawekewa kiburi. Sasa unapowekewa kiburi, anasema huyu mtu tayari amefanana na mimi, lazima aanguke kama alivyoanguka yeye. Aliye na kiburi ataanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunaruhusu utii katika maisha yetu ili tuwe na nguvu, ili tuwe washindi, ili tuwe na mamlaka, ili tuwe na uwezo juu ya kazi adui na juu ya ufalme wa shetani na kuharibu na kuangamiza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ile 28, Kumbukumbu la Torati sura ile 28. Tunahitaji kujua kwamba utii unatuwezesha kuishi maisha matakatifu. Utii hautakuwa na majadiliano kwamba hiki nifanye au nisifanye. Tunaposema tunatii, tutafanya kwa gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Binti anapokuwa na mtii Kristo, anapokuwa na mtii Mungu, hata kama angepewa milioni 1 kwamba afanye dhambi, atasema hapana, ninamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unamjua Yusufu alipokuwa kule Misri katika nchi ya utumwa, angeweza kuona kwamba mimi nitakuwa na mamlaka katika familia hii, nitakuwa mtu mkubwa katika familia hii, maana nikitembea na huyu mama kila kitu kitakuwa sawa. Lakini akasema kwa sababu ninamtii Mungu, siwezi kufanya ubaya mkubwa namna hii. Akaikimbia dhambi. Unajua, alikuwa ni rahisi tu kufanya hesabu kwamba nikisha tembea na huyu mama kila kitu katika familia kitakuwa chini yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nitahitaji fedha tapata, nitahitaji gari tapata, kila kitu tapata, kama ambavyo leo vijana wengi wananunua kwa namna hiyo. Anaambiwa na mama moja wa mke wa tajiri, unajua kijana kupenda, wewe ni mzuri, hauna tatizo, kama ni fedha nitakupa, kama ni gari nitakununulia, kama ni nyumba nitakujengea, na kutaka wewe tu. Na vijana wengi wanaingia kwenye mitego kama hiyo bila kujali kwamba nina Yesu, nina Mungu, wanazama katika mazingira kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wa Mungu tunaomtii Mungu haitakuwa hivyo. Kwa watu wa Mungu tunaomtii Mungu haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Hata kama atakuja mwenye fedha, atamlaghai binti, atamlaghai kijana kwamba nataka uwe na mimi, nitakupa fedha, nitafanya hiki, hautafanya kwa sababu unamtii nani? Unamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia kumtii Mungu ni kufanya kila kitu ambacho Mungu anatuagiza. Haijalishi itakuharibu maisha, haijalishi itapoteza muda wako kwa namna yote ile, lakini kwa sababu unamtii Mungu utafanya kila utakachoagizwa kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema itakuwa utakapo sikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Musa anawaambia wana wa Israeli, mtakapokuwa mmesikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii. Amen. Mmesikia kwa bidii, mmetunza, alafu mmetii na kutenda. Maana kutenda inakwenda kutimiza utii. Bwana Yesu asifiwe. Bila kutenda haitimizi nini? Utii. Unajua katika Biblia inasema baba mmoja alikuwa na watoto wawili, na akamwendea wa kwanza akamwambia, mwanangu, nataka uende shambani. Akasema nitakwenda. Akaenda kwa mtoto wa pili, mwanangu, naomba uende shambani. Akasema mimi sitakwenda. Lakini baadaye yule alisema sitakwenda akafikiri, akasema kwamba huyu ni baba yangu, napaswa kuonyesha utii kwake. Nisipokwenda shambani nitakuwa nimemkwaza baba, na kwa sababu ninamtii ninakwenda shambani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akawauliza, kati ya wale wawili, yule aliyesema nitakwenda hakwenda, na yule aliyesema sitakwenda baadaye akaenda, yupi amemtii baba yake? Ni yule aliyefanya nini? Sasa tunapozungumzia kusikia na kutenda, kwenye kutenda inathibitisha utii wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kutenda inadhihirisha utii wetu kwa Mungu, inadhihirisha imani yetu kwa Mungu kwamba kila alichoagiza tumefanya kama alivyosema, na kwa sababu hiyo Mungu ataachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Somo ile mstari wa pili, Biblia inasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. So mpaka ule mstari wa 14 ni baraka, lakini bado kuna maelekezo ya kusema kwamba utakapofanya. Bwana Yesu asifiwe. Utakapotii kile ambacho umeagizwa kufanya, utakapotii na kufanya, baraka zitaambatana wewe kwa jina la Yesu. Lakini ukisoma kuanzia ule mstari wa 15 inazungumza laana kwa kutokutii. Bwana Yesu asifiwe. Kutokutii inadhihirishwa na kutokufanya. Amen. Yaani kama mtu anasema nitafanya kitu fulani, lakini ndani yake hakuna utii, wewe utangoja kwenye kutenda, hatafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa umemshawishi na akawa tayari kwa maneno kwamba basi usiwe na wasiwasi, leo sijafanya lakini kesho nitafanya. Nataka nikwambie, kama hana utii ndani yake, utahakikisha, utathibitisha kwenye utendaji, hatafanya. Amen. Sasa Mungu anawaambia wana wa Israeli kupitia Musa kwamba lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Unasikia maneno hayo kwamba kule kutokutii kutamfanya mtu asifanye kile alichoagizwa, na kule kutokufanya sasa kutadhihirisha kiburi, kutadhihirisha kutokutii ndani yake. Sasa itaruhusu laana kuja juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kutaruhusu uharibifu kuja juu yake. Kwa jambo la msingi lazima tuhakikishe kwamba tunaruhusu utii katika maisha yetu kwa gharama yeyote. Amen. Wenye utii wanapandishwa cheo. Amen. Wanaomtii Mungu wanapandishwa cheo. Ulimwona Yusufu kule Misri, kwa sababu alimtii Mungu kuliko kumtii yule mwanamke aingie katika dhambi. Je, alibaki kuwa mfungwa gerezani? Alibaki kuwa mfungwa gerezani? Yusufu akawa waziri mkuu katika nchi ya wapi? Ya Misri, nchi ya utumwa, nchi ambayo hakufahamika, mtu ambaye hakusoma. Unajua aliondoka nyumbani akiwa bado mtoto mdogo, kwa hata elimu ya Kimisri hakuwa nayo, lakini akawa mkubwa. Biblia inasema akawafundisha wakuu, akawafundisha wazee wa Misri jinsi ya kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliwaambia mtakwenda kwenye mashamba, mtachukua sehemu ya tano, mtafanya hiki, mtafanya hiki, miaka 7 mtakusanya chakula, kila kitu akawa amepanga yeye. Kwa nini? Kwa sababu alimtii nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaangalia kwa ujumla matokeo ya utii wetu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia kwa ujumla wake matokeo ya kumtii Mungu. Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7. Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7. Tumeona kwa Kumbukumbu la Torati kwamba kule kumtii Mungu, kufanya anayotuagiza, kutakuwa na baraka, kutakuwa na mafanikio, kutakuwa na upenyo, kutakuwa na ushindi. Biblia inasema wale adui zetu waliojipanga kutushambulia watakuja kwa njia moja, watapigwa mbele yetu, watatawanyika, watakimbia kwa njia saba. Lakini unapokosa utii, maadui wanapojipanga kushambulia watakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata Sauli, mambo mengi hatuwezi kusoma katika yale maandiko. Unajua alipokwenda vitani, kwa sababu aliacha kumtii Mungu, alirudi salama? Je, Sauli alirudi salama? Biblia inasema alikufa pamoja na watu wake wote, alifia kule kwenye vita kwa sababu hakumtii nani? Mungu. Kutokumtii Mungu tunaona kwa Sauli ilimuondolea nafasi ya ufalme. Hakuishia pale Mungu. Baadaye Mungu akaruhusu Sauli akauawa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini? Kutokumtii Mungu inamfanya mwamini kutokuwa na hofu na dhambi. Kutokumtii Mungu inamfanya mtu aone kama dhambi ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ataambiwa hiki ni kibaya, hiki hakifai, anasema hakuna tatizo. Unaelewa anachosema? Baadaye anakuwa tayari hana uwezo wa kuendelea mbele kiroho, na baadaye unashangaa ukimwi umemuua kirahisi tu. Alafu unasema huyu ndugu tulikuwa tunamfahamu, alikuwa mwaminifu, imekuwa kuwaje? Mbona amekufa namna hiyo? Kama utafuatilia vile vipimo na unagundua kwamba unajua yule amekufa kwa ukimwi, amekufa kwa hiki ambacho. Matokeo ya kutokutii yamemfikisha mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, kutii inapandisha cheo, kutii inaleta ushindi, kutii inaleta mafanikio, kutii inabadilisha historia ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipomtii Mungu, historia yake ilibadilika. Hakuwa mtumwa tena, alikuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Amen. Haleluya. Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Hapo tunapaswa kusoma tuone kile ambacho Mungu anafanya tunapomtii. Biblia imeweka wazi kila kitu. Nataka nikwambie, kati ya vitabu ambavyo vimekuwepo duniani, pamoja na kuwepo vitabu vya historia mbalimbali, vitabu vya dini ambazo zimekuwepo kabla ya Ukristo, hiki kitabu kinatisha. Amen. Hiki kitabu si kitabu cha kawaida. Watu wengi wanajaribu kusema, najua haya ni maneno ya kutungwa, yametungwa na wazungu, yametungwa na yule. Nataka nikwambie, Biblia si kitabu cha kutunga. Biblia ni maandiko ya Mungu, na tunapotii kila kitu kinabadilika. Ukisoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema basi mtiini Mungu. Basi tufanye nini? Tumtii Mungu. Basi tufanye nini? Tumtii Mungu. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaweka wazi kwamba tunapomtii Mungu tunapewa mamlaka ya kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomtii Mungu tunapewa mamlaka ya kuwapinga wachawi, kupinga nguvu za giza, kupinga falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo baba hayatapata mamlaka juu, kwa sababu tunamtii nani? Tunamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia sasa, tunakuja kwa Warumi ambako ndiko kwenye kichwa cha ujumbe wetu. Rudi kwa Warumi, rudi kwa Wakorinto, samahani, Korinto sura Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari tunakwenda ule wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari ule wa 6. Tunaangalia maandiko na ni vizuri kuyaruhusu katika maisha yetu maandiko yafanye kazi. Neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu lina uweza, neno la Mungu lina mamlaka. Ukiangalia Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 6, Biblia inasema tena tukiwa tayari kubatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Amen. Sasa inasomekaje? Ukitaka kuangalia hili andiko kuwa limebeba yale ile mistari kama mistari mitatu au minne, mistari hasa mitatu au minne, Biblia inasema kwamba utii wetu utakapotimilika tutakuwa tayari kubatilisha maasi yote utii wetu utakapotimilika.
Sasa unaposoma ili tuendelee kuelewa vizuri, Biblia inasema hivi: utii wetu utakapotimia, tutakuwa tayari kubatiliza maasi yote, tukiteka nyara kila fikra imtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Utii wetu utakapotimilika, tutaifanya ile nguvu ya kuangusha ngome. Amen. Ya kuangusha mawazo, ya kuangusha kila kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, kuteka nyara kila fikra imtii nani? Kristo. Lakini utii wetu utakapofanya nini? Utakapokamilika. Hii ina maana gani? Kama tutakuwa na utii mkamilifu, ile mamlaka itafanya kazi ndani yetu 100%. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile nguvu ya Mungu inayoharibu kazi za shetani inasubiri utii wako. Amen. Inasubiri utii wangu. Je, utii wako uko kwa kiwango gani? Ni lazima ujihoji mwenyewe. Je, ni kweli natii katika kila neno? Ni kweli na utii mtimilifu? Kwa sababu kama huna utii utafanya uzuie. Amen. Yaani unazuia mwenyewe ile nguvu ifanye kazi ndani yako. Kwa unapotii unaruhusu automatic kwamba ile nguvu ifanye kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasema nitatii katika lipi? Unatii katika yote ambayo tumeamriwa na Mungu kupitia maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapokuwa tumekamilika katika eneo la utii, unaporudi ule mstari wa 3 sasa mpaka ule mstari wa 6, Biblia inasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Baada ya ule utii, tunaangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua, kilichoinuka juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tukiwa na utii, tutateka kila fikra itamtii Kristo kwa jina la Yesu. Unapofika kwenye ile eneo, kuna pande mbili, kwamba fikra zako mwenyewe kupitia utii zitamtii nani? Kristo. Na hata za wale ambao unazungumza nao kwa habari ya wokovu watamtii Kristo kupitia utii wako. Amen. Hebu nikwambie, kama humtii Mungu unaishi katika dhambi, alafu unamtaka mtu amtii Mungu aishi maisha matakatifu, itawezekana? Itakuwa ni ngumu mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ule utii wako unaokufanya umtii Mungu uishi maisha matakatifu utamwezesha mwingine kumfanya awe kama wewe, amtii Mungu na aishi kwa viwango ambavyo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo anawaambia watu wa Mungu kwamba nifuateni mimi kama mnavyomfuata nani? Kristo. Kwamba ule utii wangu nataka uwe kwenu kama utii wangu kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini Paulo anazungumza hayo? Haleluya. Kwa nini Paulo anasema mnifuate mimi kama mnavyofuata nani? Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Wafilipi. Angalia Wafilipi. Angalia Wafilipi tuone hapo. Kwa nini Paulo anawaambia watu hawa nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo? Sasa kilichotokea ni kwamba Paulo aliona utii wa Kristo na akaandika utii wa Kristo, na ndio maana nawataka waliomwamini Yesu wawe kama yeye, kwa sababu yeye anamfuata nani? Kristo. Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 5, Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii. Bwana Yesu asifiwe. Akawa namna gani? Akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini na chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anazungumzia utii wa Kristo uwe ndani yetu. Amen. Utii ambao ulifanya agharimu maisha, apoteze uhai. Ule utii unatakiwa kuwepo ndani yetu. Amen. Kwamba kama ninapaswa kutii, hata kama nitakuwa kupoteza maisha, Yesu alipoteza maisha, si mimi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unapozungumzia utii, kuna maeneo ambayo yanakulazimisha uingie mahali ambako utaacha utii wako. Unapofanya kwamba je, hiki nikikiacha nitakuwa nimepata hasara, hiki nikikiacha nitakuwa nimeaibika, kwa nini niache? Sasa Biblia inasema lazima uache. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uachane nacho, lazima uwe mbali nacho. Alafu unasema nikiacha watu watanionaje? Watu watanidharau. Sasa Yesu alikubali kupoteza maisha kwa sababu ya utii. Ni lazima tuwe na utii mkamilifu. Na tunaona jinsi ambavyo baada ya ule utii, Biblia inasema akapewa jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Utii utakufanya upate jina kubwa kuliko majina yote. Maana yake ni kwamba utapandishwa cheo. Amen. Utakuwa mtu wa thamani. Inawezekana wakati wa mwanzo pale watu wasikuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Watakuona kama niwe mjinga, wewe unatumikishwa, unahangaishwa, alafu ni kama zezeta fulani. Maana utii wakati mwingine humfanya mtu aonekane kama mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba anatii, alafu watu ambao wanamwangalia wasema kwamba wewe kila kitu unapoambiwa unafanya, unaambiwa hiki unafanya, unapata faida gani? Amen. Nataka nikwambie utapata jina kubwa. Amen. Biblia inasema kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo ni matokeo ya utii. Tunapokuwa na utii tutakuwa watu wengine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapokuwa na utii kama tulivyosoma katika Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3, tutakuwa na mamlaka ya kuangusha ngome, kuangusha mawazo, kuangusha kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Tutateka kila fikra imtii nani? Kristo. Fikra za wale wanaotuzunguka, fikra zetu wenyewe hazitayumbishwa, zitamtii nani? Zitamtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Fikra zako za kusukuma kwenye tamaa mbaya zitamtii Kristo, tamaa mbaya itaondolewa. Amen. Fikra zako zinakusukuma kwamba mbona wokovu umekuwa ni mzigo, mbona wokovu umekuwa ni mateso, zitamtii Kristo, utaendelea na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kama shetani atakutafuta kukuharibu kwenye mawazo, kuharibu kwenye ufahamu wako, hataweza, maana umemtii Kristo na mawazo yako yatamtii nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Warumi 16 mstari wa 20, Warumi 16 ule mstari wa 20, tunaangalia matokeo ya utii wetu kwa Mungu. Matokeo ya utii wetu kwa Mungu. Nimesema ni ujumla wa mambo yote ambayo tutafaidika, na utakuwa ni katika eneo lile moja tu, hatutakuwa na vipengele vingine. Tunamaliza pale na tutakwenda kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo jambo moja tu, matokeo ya utii wetu kwa Mungu. Tutatembea katika ile eneo na tutakwenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 16 ule mstari wa 20, Biblia inasema, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo ule kuanzia mstari wa 10 anasema, maana utii wenu umewafikilia watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Kwa sababu hiyo, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Kwa nini? Anasema utii wenu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, utii utamfanya Mungu amsete shetani chini ya miguu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unamtii Mungu katika mapato, katika utoaji.
Na unapomtii, nimetoa mafungu ya 10, nimetoa malimbuko, nimetoa sadaka zote, alafu Mungu anasema shetani hawezi kuzivamia kazi zako, hawezi kuharibu biashara, hawezi kuharibu maisha yako, hawezi kuharibu familia yako. Kwa nini? Sababu umemtii Mungu na ukafanya kila kitu unachoagizwa. Biblia inasema Mungu mwenyewe atamweka shetani chini ya nyayo zetu. Bwana Yesu asifiwe. Utii unamweka shetani chini. Utii wako utamweka shetani chini. Utii wako utamweka shetani chini. Utii wako utamweka shetani chini. Haijalishi amekuja kwa mtindo upi, atakuwa chini. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18, tunaona jinsi ambavyo utii wetu utatufanya tuvae silaha za Mungu. Amen. Angalia Waefeso ile sura ya 6 mstari Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote, mkisha kuyatimiza, mkisha kufanya mnayoagizwa yote, kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na pia anasema mniombee na mimi pia, tuombee watumishi wa Mungu. Haleluya. Nachotaka niseme ni nini? Tunapokuwa na utii, silaha zitakuwa juu yetu. Amen. Silaha za kuharibu kazi za shetani zitakuwa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watakuja wachawi kukushambulia, watasema tumekuta ile nyumba imewaka moto. Amen. Watasema tumemkuta yule mtu hajalala anatembea, tutamvamiaje? Kumbe ule utii wako kwa Mungu, malaika wanakuja, silaha zinakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unafahamu wakati wa Elisha walipokuwa amegunduliwa kwamba anatoa taarifa kwa mfalme ili wasivamiwe na ile jeshi la maadui. Yule mfalme akasema, yuko wapi Elisha anayetoa habari hizi? Wakamwambia tunamfahamu, yuko pale tu, tunamwelewa na mahali anakoishi tunajua. Akatuma jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Alipotuma lile jeshi, likafika lile jeshi likazunguka nyumba ya Elisha. Na alipoamka mtu wake, mfanyakazi wake asubuhi, akatoka nje, anaona kuna jeshi kubwa limezunguka. Alirudi ndani haraka akamwambia Elisha, tumekufa, tumekwisha. Tumekwisha wapi? Hebu toka ukaone. Akamwambia hebu tulia. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi lililoko upande wetu, ulinzi ulioko upande wetu, kwa sababu tunamtii Mungu, tunamheshimu, tunafanya mapenzi ya Mungu, usiogope. Amen. Haleluya. Alafu akamwambia Mungu, hebu mfungue macho aone kila kitu, maana haelewi. Alipofunguliwa macho akaona jeshi la moto. Amen. Magari, jeshi la moto. Akamwambia basi toke tukawamalize. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka alimwambia sasa Elisha, hawa watu toke tukawamalize. Elisha hakufanya hivyo, aliwapiga tu kwa upofu, alafu akawaambia huku mliko sio, twende wapeleke. Akawapeleka mpaka katikati ya Samaria, wakajikuta kwamba wamezungukwa. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia tunapomtii Mungu tunazo silaha, tunayo mamlaka, tuna uhodari, tuna ujasiri, na jeshi la shetani halitatuweza. Lakini tukiwa hatuna utii mbele za Mungu, nataka nikwambie mtu wa Mungu, unaweza ukaomba hata mwezi mzima, kama huna utii hakitokei kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna utii, mapepo hayatakutii. Nataka nikwambie leo, kama huna utii, utakemea mapepo yatakwambia wewe wakutukemea sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usifanye mchezo na utii kwa Mungu. Ni eneo ambalo linabadilisha historia, maisha yako, kila kitu kinakuwa tofauti na watu walivyokuwa wakifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kumekuwa na upungufu wa utii katika maisha yako, tafuta utii kwa gharama yote kwa jina la Yesu. Ukisoma Luka ile sura ya 10 mstari wa 19, Luka Sura ile ya 10 mstari wa 19. Haleluya. Yesu anamwambia, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Lakini ukisoma ule mstari wa 17, wanamwambia Yesu, wanarudisha taarifa kwamba Yesu, hata mapepo yanafanya nini? Yanatutii. Kwa nini mapepo yanawatii? Wao walimtii Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wao walimtii Mungu na mapepo yanawatii. Angalia wana wa Skewa, walikuwa hawamtii Mungu, hawatii watumishi wa Mungu, wao wapo wapo tu. Waliposikia Paulo anakemea kwa jina la Yesu, wakasema hili tutalichukua. Wakaenda kwa watu ambao wana mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Skewa nafikiri walikuwa 7, wakaenda kwa watu ambao wana mapepo. Haleluya. Sasa nyuma yake wao hawamtii Mungu, wanataka watumie tu jina la Yesu bila utii. Walipoanza kukemea, wanasema tunakukemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na nani? Na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi hatuhusu, anahubiriwa na nani? Na Paulo. Mapepo yakasemaje? Yesu unafanya nini? Na Paulo tunamfahamu vizuri. Ninyi ni akina nani? Maana hatuoni utii ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie, utii unafanya wokovu wetu uwe vizuri. Utii unatufanya kila anayetuona ajue kwamba hawa watu wamefanya nini? Wameokoka. Lakini lazima ufahamu utii unahitaji ulipe gharama. Bwana Yesu asifiwe. Utii ni lazima ulipe nini? Unaweza ukadharauliwa, unaweza ukaonekana wewe ni mjinga, ile ndo gharama, na unaweza ukapoteza kitu fulani cha thamani kwa sababu ya nini? Ya utii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuulize, kama binti amekwenda kuomba kazi labda hotelini, alafu anaambiwa wewe umekuja hapa hotelini, mimi nitakupa kazi, lakini lazima uwe na mimi. Na hayo mambo yamefanyika sana. Ndio wewe binti, ndio nafikiri wewe kazi hapo utakosa, uzuri ulionao kazi utakosa. Kumbe huyu mtu anataka muingize kwenye dhambi, alafu anamwambia wewe hamna haja ya kufanya chochote, mimi nakuchukua wewe tu siku moja kazi unapata. Yaani imetokea mambo kama hayo, alafu anamwambia usiwe na wasiwasi. Na yule binti ameokoka, anasema kwa mara moja tu sio mbaya, nitakuwa nimepata kazi. Kama na utii kwa Mungu, anasema na kazi sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Atasema hata kama nikupoteza kazi, fanya nini? Nipoteze kazi kwa sababu namtii nani? Mungu. Anasema mbona Yusufu alimtii Mungu akakimbia dhambi? Je, alikufa na njaa? Je, alikufa na njaa? Nataka nikwambie, tukimtii Mungu kutakuwa na miujiza. Amen. Tukimtii Mungu kutakuwa na maajabu. Yesu anamwambia nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui kwa sababu ya utii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaposoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Hapo tunasoma, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kupitia utii tumepewa mamlaka ya kung'oa. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho hakiendi vizuri katika maisha yetu, tunayo mamlaka ya kung'oa, sababu tunamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mamlaka ya kubomoa, tuna mamlaka ya kuharibu, tuna mamlaka ya kuangamiza, alafu tuna mamlaka ya kujenga yale mema tunataka yajengwe. Amen. Maana tumemtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapoangalia sasa Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 19. Isaya sura ya kwanza ule mstari wa 19. Isaya sura ya kwanza mstari ule wa 19. Isaya sura ya kwanza ule mstari wa 19. Tunahitaji kufahamu nguvu ya utii. Tunahitaji kufahamu matokeo ya utii. Watu wa Mungu, kati ya mambo ambayo kanisa linapaswa kuyalinda sana ni ule utii. Utii wetu kwa Mungu, utii kwa watumishi wa Mungu, utii kwa neno la Mungu, kutakuwa na matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Ukisoma Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtaangamia. Kama mkikubali na kutii mtaangamia. Inasemaje? Kama mkikubali na kutii mtakula, mtakula.
Bali kama mkikataa na kuasi, kutokutii, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kutii kunaleta mema ya nchi, kutokutii kunaleta maangamivu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie watu wa Mungu, baada ya wokovu tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunao utii mkamilifu mbele za Mungu, na Mungu atakwenda kuruhusu mema ya nchi juu yetu. Kama alivyosema katika Kumbukumbu la Torati, atubariki mjini, atubariki mashambani, ni kwa sababu ya ule utii. Haijalishi mambo unayopitia, hebu mtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mshike jirani yako mkono, mwambie mtii Mungu. Mtii Mungu ili ule mema ya nchi, ili ule mema ya nchi. Pale uliposimama juu, pale uliposimama, mwambie Mungu na kuchukua neno ambalo umesema nami mchana wa leo juu ya kutii. Mwambie Bwana, ninakushukuru na kushukuru. Sema na Bwana kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, kushukuru neno lako ambalo umesema nami. Ninakushukuru kwa uaminifu wako na kushukuru matendo yako makuu. Bwana amesema nasi juu ya habari ya utii. UTII wa Mkristo ni tishio kwa ngome za shetani na kuzimu. Kutii, kumtii Mungu, kumtii Kristo, kumtii Roho Mtakatifu, kuwatii watumishi wa Mungu kunaleta matokeo, kunaleta mafanikio, kunaleta ushindi, kunaleta baraka, kunaleta upenyo, kunaleta ushindi. Mipango tuliyo nayo, biashara tulizo nazo, kazi tulizo nazo zitalindwa na utii wetu kwa Mungu, zitalindwa na utii wetu kwa Mungu. Hakutakuwa na kushindwa, hakutakuwa na kukwama, hakutakuwa na kuzuiliwa. Watu wanaomtii Mungu wana uhodari, watu wanaomtii Mungu ni jasiri, watu wanaomtii Mungu wana nguvu, watu wanaomtii Mungu wana mamlaka. Ndipo Petro na wale wanafunzi waliporudi wakamwambia Yesu kwamba hata pepo wanatutii tulipolitamka jina lako. Hawakumwambia wanakutii wewe, wanasema wanatutii sisi tunapolitamka jina lako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, utii utaleta nguvu ndani yako, utii utaleta mamlaka ndani yetu. Tutaangusha ngome, tutaangusha mawazo, tutaangusha kila kitu kinachojiinua kinyume Mungu, tutateka nyara kila fikra itamtii Kristo, tutaangusha falme na mamlaka, tutaangusha wakuu wa giza hili, tutaangusha majeshi ya pepo katika ulimwengu wa roho, tutakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Wakati tunapokuwa watii, utii unapokuja kwetu, kutakuwa na mageuzi, kutakuwa na badiliko, tutakuwa watu wa kuinuliwa. Tunapokuwa na utii tutapandishwa vyeo, tunapokuwa na utii tutabarikiwa, tunapokuwa na utii tutapata ushindi kila tunakokwenda katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nataka nipate utii siku ya leo, nahitaji utii katika maisha yangu, nahitaji utii katika maisha yangu. Utii ni bora kuliko sadaka, utii ni bora kuliko sadaka, lakini kuasi ni kama uchawi, ni kama ukafiri, ni kama ukafiri, ni kama uchawi. Mwambie Bwana, mchana wa leo ninahitaji utii mkamilifu, ninahitaji utii kwa neno lako, nahitaji utii kwa maelekezo unayonipa. Biblia inasema mtakaposikia sauti yangu kwa bidii na kutunza na kutenda, ndipo nitakapowatukuza kuliko mataifa yote, nitawatukuza kuliko dunia yote. Bwana anataka kutukuze, lakini anataka utii wako. Bwana anataka kuinue, anataka utii wako. Utii katika maeneo ya kazi yatatuinua. Utii katika biashara itakufanya uwe mtu maalumu. Utii katika ndoa, utii katika familia, utii kwa wazazi, utii kwa wazazi, utii kwa wanawake, kwa ume zao, utii kwa familia zetu, utakwenda kubadilisha historia zetu kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana mchana wa leo, ninataka utii, ninataka utii mkamilifu, ninataka utii mkamilifu. Yusufu alimtii Mungu kuliko kumtii yule mwanamke, akamtii Mungu pamoja na kulipa gharama kuwa gerezani kwa ile miaka, lakini akawa mtu mkubwa katika nchi ya Misri. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nahitaji utii. Petro na Yohana walimtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu, na Mungu akawainua wakawa watu hodari, wakawa watu wajasiri ambao wakawa wanaulizana wao kwamba je, watu hao tunawafahamu ni watu wasiokuwa na elimu, ni watu wasiokuwa na ujuzi, imekuwaje mambo haya? Ni kwa sababu walimtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu. Nataka nikwambie jioni leo, mchana wa leo, kama utamtii Mungu, shetani atawekwa chini ya miguu yako, atatiishwa chini ya miguu yako, atatiishwa chini ya miguu yako. Mwambie Bwana, naomba utii, utii wa kuishi maisha matakatifu, utii wa kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Dhambi haitakutawala, dhambi haitakumiliki, maana unamtii Mungu. Dhambi itakukimbia, dhambi itakukimbia, shetani atakukimbia, mapepo yatakukimbia, wachawi wakati unapomtii Mungu, nguvu ya Mungu itakuwa juu yako. Wale maadui zako wanapokuja kukushambulia kwa Njia moja, watapigwa mbele yako, watakimbia kwa njia saba, watakimbia kwa njia saba. Mwambie Bwana, nipe utii mkamilifu, nipe utii mkamilifu, nipe utii mkamilifu, nipe utii mkamilifu. Omba mbele za Bwana. Inawezekana unakosa kuwatii wazazi, unakosa kuwatii viongozi, unakosa kumtii Mungu kwa namna moja au nyingine. Tunajua kwamba kumtii Mungu ni kufanya kila tulichoagizwa kufanya. Je, ni kweli unafanya ulichoagizwa? Ni kweli unafanya ulichoambiwa? Kama vile yule mtoto aliambiwa nenda, akasema nitakwenda. Yule wa pili akaambiwa nenda, akasema sitakwenda. Lakini baadaye akazingatia moyoni mwake akasema kwamba nisipokwenda nitakuwa nimeuzi baba yangu, nitakuwa sijaonyesha utii kwa baba yangu, nitakwenda, nitakwenda hata kama nilimwambia sitakwenda, nimefanya maamuzi, nitakwenda mwenyewe. Kuna mambo ambayo Mungu anataka ufanye katika ufalme wa Mungu. Wakati mwingine unatakiwa kuomba, unatakiwa kuwepo kwenye ibada, unatakiwa kumtumikia Mungu, unatakiwa kutoa ulicho mafungu ya kumi na limbuko, unatakiwa kufanya kila kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na unasema kwamba hiki naweza, hiki siwezi. Utii unatuwezesha kufanya kila kitu kwa gharama yote. Mwambie Bwana, nipe utii mtimilifu, nipe utii mtimilifu. Yesu anasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo. Mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo. Yesu alitii hata mauti ya msalaba. Yesu alitii hata mauti ya msalaba, akapewa jina lipitalo majina yote, akapewa jina lipitalo majina yote. Mwambie Bwana, naomba utii, naomba utii kwa jina la Yesu, naomba utii kwa jina la Yesu. Ninahitaji kutii kila kinachoamriwa. Tutii, tumtii Mungu, tumtii Kristo, tumtii Roho Mtakatifu, tuwatii viongozi wa kanisa. Hata kutii mamlaka iliyowekwa ya serikali ni jambo la muhimu. Tusipotii tutakuwa tumeingia kwenye hatia. Mwambie Bwana, nipe utii katika maeneo yote. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninasema asante kwa lako ambalo umesema nasi asubuhi ya leo. Umesema nasi juu ya utii ambao huo utii unatupa uwezo wa kumseta shetani, kuangusha ngome, kuangusha mawazo, kuangusha kila kitu kinachojiinua juu ya elimu Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu. Bwana, umesema tukikutii utamweka shetani, utamweka ibilisi chini ya miguu yetu upesi kwa jina la Yesu. Bwana, umesema tukutii wewe, tumpige shetani naye atatukimbia. Tunahitaji utii mtimilifu kwa kanisa lako kwa jina la Yesu. Kwa watoto wetu wawe na utii, vijana wawe na utii, wamama na wababa wawe na utii. Kila mmoja wetu weka utii mtimilifu kwa jina la Yesu. Weka utii mtimilifu kwa jina la Yesu. Bwana, ulimuinua Yusufu kwa sababu alikutii. Uliwainua kina Petro kwa sababu alikutii. Yesu Kristo, utii wako ulikufanya upate jina lipitalo majina yote. Tunaomba ule utii, ile nia iliyokuwa ndani yako iwe ndani ya kanisa kwa juu ya kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Tunataka utii mtimilifu kwa wale wanaosikia kupitia YouTube. Bwana, ukampe kila mmoja alisikia ujumbe huu utii mkamilifu kwa jina la Yesu. Weka utii mtimilifu juu ya watu wako kwa jina la Yesu. Ondoa kiburi, ondoa roho ya kujiinua, ondoa ya kujikweza kwa jina la Yesu. Roho ya kiburi iondolewe kwa jina la Yesu. Roho ya kujikweza iondolewe kwa jina la Yesu. Shetani anatamani kuondoa utii ndani ya watu wa Mungu ili aweke kiburi awaangushe watu wa Mungu. Haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Hatutakubali kiburi cha shetani, hatutakubali majivuno ya shetani. Tunataka utii kutoka kwa Mungu kwa jina la Yesu. Tunataka utii kutoka kwa Kristo kwa jina la Yesu. Tunataka utii kutoka kwa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kupitia maandiko tutakutii, kupitia maelekezo ya watumishi wako tutakutii. Tutakutii kwa mambo yote kwa jina la Yesu. Yeyote aliye mgonjwa, aliye dhaifu mchana wa leo mahali hapa, ninaamuru kila ugonjwa uondolewe kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa uondolewe kwa jina la Yesu. Kila shida, kila tatizo, kila mzigo, kila msiba alionayo mtu wa Mungu mchana wa leo, ninaung'oa na kuharibu katika jina la Yesu. Watoto wetu wakawe wazima, wa vijana wetu wakawe wazima, wa mama na baba wakawe wazima. Kila aina ugonjwa, kila aina utendaji wa shetani mahali hapa na kila mahali ambapo watu watasikia ujumbe huu, ninavunja na kuharibu na kuangamiza katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa sababu umejibu maombi yetu. Tunakubariki Mungu, tunakuinua. Watu wako wanapoondoka watangulie, watu wako wanapoondoka watunze. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Amen. Tumefika mwisho wa ibada yetu.